Habari, kwa majina naitwa Alia Yahya Muhammad. Mimi ni mtoto wa darasa la pili, nipo kwenye shule ya Fountain Gate Morogoro. Karibu kwenye kipindi chetu cha sera ya usalama ya mtoto, kipindi kinachozungumzia masuala mbalimbali ya mtoto. Katika kipindi chetu hichi kutakuwa kuna mgeni atajitambulisha mwenyewe. Tupo na mgeni wetu anaenda kujitambulisha mwenyewe. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Fredi Chalewa Ndeki na ni mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro.
Au kwa kuanza, naweza kuuliza swali?
Swali gani hilo? Naomba endelee kuuliza swali.
Ni vitu gani vinaweza kuathiri maendeleo ya mtoto kitaaluma?
Vingine ni vya asili, ni vya kawaida. Kwa mfano magonjwa yanaweza kaathiri maendeleo ya mtoto, mazingira ya nyumbani kutokuwa rafiki yanaweza kaathiri maendeleo ya mtoto. Lakini kwetu sisi kama Fountain Gate Morogoro tumejaribu kuangalia baadhi ya mambo ambayo yanaweza kaathiri maendeleo ya mtoto kitaaluma ni pamoja na adhabu ya viboko. Adhabu ya viboko imewafanya watoto wengi wasiwe na uhuru wa kujieleza, wawe na uoga, wasiwapende walimu, wasifanye kazi zao kwa kupenda kitu wanachokifanya. Kwa hiyo mambo ni mengi kadha wa kadha, ndio maana tumeweka sera ya mtoto ndani ya shule yetu na wafanyakazi wote kuhakikisha kwamba wanaielewa na wanaifanyia kazi wanapokuwa kwenye majukumu yao ya kila siku. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanaweza kuathiri maendeleo ya mtoto kitaaluma. Lakini pia tumefanya jitihada kubwa ya kuwashirikisha wazazi. Tumekaa na wazazi na wenyewe kwamba mazingira tusiyaboreshe tu shuleni peke yake, lakini lazima tufanye maboresho pia na majumbani kule wanakotoka. Kwa hiyo sisi katika ulinzi wa mtoto, kumtengenezea mazingira ama kumwandalia mazingira ambayo kumsaidia katika maendeleo ya kitaaluma, tumeanza shuleni mpaka nyumbani na mtaani. Lakini pia tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kupitia ustawi wa jamii, ofisi zao wametusaidia sana pia kushirikiana na sisi, hata kushirikisha katika masuala mengi ya usuo sera ya usalama wa mtoto.
Shule ya Fountain Gate imekuja na sera ya elimu bila viboko. Je, kuna faida na hasara gani katika hilo?
Sawa, lakini mimi nikuulize kwanza wewe swali. Wewe unapenda viboko?
Hapana.
Unapenda kupigwa?
Hapana.
Kwa nini hutaki kupigwa? Ukipigwa unajisikiaje? Mwalimu akikupiga unampenda? Si unampenda yule anayekuelekeza?
Hapana. Ndiyo.
Kwa sisi tumekuja na hiyo sera ya elimu bila viboko, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza upendi, hata wenzako hawapendi, kwamba mwalimu akikupiga wewe unachukia. Sasa kwa nini tuweke kitu ambacho kinawachukiza kila siku? Tunataka sisi tuondoe viboko na tumeviondoa, sio tunataka kuondoa. Shule za Fountain Gate Tanzania nzima tumeondoa elimu na viboko. Sasa hivi ni elimu bila viboko kabisa, na inawezekana. Shule zetu za Fountain Gate zinafanya vizuri na tupigi viboko, tunapata matokeo mazuri bila viboko. Nyinyi wenyewe, hata wewe mwenyewe hapo ulipo sasa hivi unakuwa kama mwandishi wa habari bila viboko. Na umesema kabisa mimi nataka kutangaza, nataka mimi niwe hoji. Sasa tunaendeleza kipaji chako kwa sababu bila viboko umekuwa na ile amani na uhuru wa kuja kwenda kwa walimu wako na kuambia na mimi nataka nitangaze, na mimi nataka kuwa mwandishi wa habari. Sasa hii huo uhuru usingekuwepo kama tungekuwa na viboko. Kwa bila viboko inatusaidia kugundua vipaji mlivyo navyo, tuviendeleze, tuvilee ili viweze kulifaa taifa hili na kimataifa kwa ujumla. Tuandae elimu iliyo bora kabisa kabisa bila viboko, na hiyo inawezekana. Kwa tumekuja na sera hii kwa sababu ni jambo ambalo tumeliona limekuwa hata sisi imetuathiri. Tulitandikwa sana viboko sisi, usituone hivi. Tulipigwa viboko sana, lakini sidhani kama vilitusaidia. Mwisho mpaka leo tunachokikumbuka, tukasema ai, mwalimu yule alikuwa anachapa kweli kweli. Ule mwalimu alikuwa anachapa kweli kweli. Sasa kwa nini wewe unataka mwalimu mkumbuke kwa viboko?
Hapana.
Nataka mkumbuke mwalimu kwamba yule mwalimu alikuwa mwalimu mzuri wa hesabu, wa sayansi. Yule mwalimu alitufundisha michezo, yule mwalimu alitufundisha ngoma, mwalimu alitufundisha kutangaza, mwalimu amenifanya mimi kuwa mwandishi wa habari. Nimeanza nikiwa mdogo. Watu wengi wameanza karia zao ukubwani, lakini sisi Fountain Gate tunataka tuanze mapema. Sasa Wewe ukianza kutangaza BBC, CNN, wasikushangae kwa sababu unaanza mapema.
Elimu bila viboko ina hasara gani?
Elimu bila viboko kuwa na hasara? Haina hasara yoyote. Haina hasara yoyote. Elimu bila viboko ni elimu iliyo bora kabisa. Ulimwengu mzima wanatengeneza watoto wenye ujasiri, uwezo wa kujieleza, wabunifu, watafiti, kwa sababu wameondoa viboko. Sisi tumeondoa viboko sababu tunataka tutengeneze vijana ambao watalifaa taifa hapo kesho. Kwa hiyo elimu bila viboko hakuna hasara yoyote hata kidogo.
Mtoto akikosea Fountain Gate mnamfanyaje?
Cha kwanza, hata kabla hajakosea, tunamfundisha ajue matarajio ya jamii kutoka kwake. Wazazi wake wanategemea kuona nini kutoka kwake, jamii inatarajia nini kutoka kwake, walimu wanatarajia nini kutoka kwake. Akishajua haya matarajio yote, then inapotokea kwamba amekwenda kinyume, kwa bahati mbaya amekosea, tunamwita, tunamkumbusha matarajio. Mwalimu wako anatarajia katika hili nini, yeye anasema. Ehe, sasa tunamuingizia hekima sasa, hekima ya kuomba msamaha kwamba nimekosea, na anaahidi kwamba sintarudia. Sasa sisi hatuseme tu mtoto aombe msamaha peke yake, hapana. Msamaha wetu ni kufanya marekebisho ya yale aliyo kwenda kinyume. Kwa kufanya hivyo unamfanya yeye awe tena ni mlinzi wa wenzake, kwamba hata mwenzake akikosea anaweza pia akamrekebisha. Kwa hiyo tunachozingatia kikubwa sana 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 ni kwamba mtoto azingatie na kuwa na uelewa mzuri juu ya matarajio ya wazazi, shule, hata kutoka kwa wanafunzi wenzake. Kwa tunatumia hiyo njia ya kukaa pamoja, kuzungumza na kukumbushana yale ambayo yanapaswa watoto wayafanye. Kwa kuwakumbushana hivyo, basi anaendelea, haina haja ya kuanza kumwadhibu tena. Ukimwadhibu ina maana unamtia tu chuki. Na hayo mengine hata kwa sababu umemuingizia chuki, maana yake uwezo wa kukumbuka yale ambayo umemwelewesha, umemfundisha, yanakuwa tena uwezo tena hana. Lakini ukikaa naye yeye mwenyewe arejee, aone kweli hapa nimekosea. Ulitaka kufanyaje? Ilikuwa nifanye hivi na hivi na hivi. Siku nyingine usifanye hivi, fanya hivi. Na wenzako ikiwaona wanafanya hivi utawaambiaje? Anakuwa naye ni mwalimu wa wenzake. Kwa ndio njia tunayoitumia. Hatuna viboko, ni marufuku. Kwanza hapa tu, unajua viboko ni kama vile huko zizini unachunga mbuzi, ng'ombe, kondoo. Si ndio? Si ndio wanatembeaga na mafimbo fimbo wale. Sasa sisi hapa fimbo hapana. Pia hata wanafunzi wenyewe si tumewaambia sisi hatuwapige, si ndio? Kwa lazima Fountain Gate na wenyewe wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanawaambia wale watoto na wenyewe wajue sisi hatutakiwi kupigwa, tunatakiwa kufundishwa na kurekebishwa. Ndio maana wako shuleni. Wako shuleni sio kuswagwa, wako shuleni ili wafundishwe. Ili kesho mwa madaktari, si ndio? Mapilots, walimu, maprofesa kwenye vyuo vikuu. Sisi tunaondoka, nani anakuja kuchukua nafasi zetu? Si nyinyi. Kwa lazima tuandae kuchukua nafasi.
Je, unawashauri nini wazazi wanaoamini katika viboko?
Ninachoweza kuwashauri ni kwamba hata mimi ni mzazi, tuachane na mazoea. Tuachane na mazoea hayo. Ulimwengu wa sasa sio ulimwengu wa mabavu, ni ulimwengu wa kidemokrasia. Ni ulimwengu kaa tuzungumze na watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu. Mtu anapotumia kiboko ina maana kwamba wewe kama mzazi umeshindwa kumfundisha mtoto, unaenda kuchukua limti ambalo haliongei ndio likufundishie mtoto. Kwa mimi ningewashauri wazungumze na watoto wao vizuri na wawaelekeze njia iliyo sahihi, kwa sababu anasema mtoto asiyelelewa na mzazi wake basi dunia itamfunza. Lakini sasa wengine kiboko, sidhani kama kiboko kina akili kuliko mimi kama mzazi. Kwa tuachane na tamaduni hizo za kizamani, tuende na wakati tulionao. Watoto wanatakiwa wafunzwe kuanzia nyumbani mpaka shuleni bila viboko. Kwa ni washauri wazazi, viboko waachane navyo kabisa, hata kama vilitumika kwao si sahihi kwa wakati huu tulionao.
Asante watazamaji kuangalia kipindi hichi cha sera ya usalama wa mtoto.
Naamini mmejifunza mengi katika kipindi hichi. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Alia Yahya Muhammad. Tukutane tena wiki ijayo. Kwaherini, karibuni sana Fountain Gate.